Haya ni mafuriko yanayoendelea kuathiri makazi kwa jamii ziishio kando kando ya mto Ruvuma katika kata ya Mahurunga yanayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Ruvuma na nchi jirani ya Malawi. Kwa sasa jitihada za serikali katika kutoa misaada mbalimbali zikiwa zinaendelea, mkuu wa wilaya ya Mtwara anaeleza hali ya athari ilivyo kwa sasa.
Kwa sasa hivi tuna kaya 97 hazina kabisa nyumba, tumewaweka kwenye godown letu pale la kijiji. Tunahitaji mahema, lakini tunahitaji chakula kwa sababu chakula bado kinaendelea kuhitajika, lakini tunahitaji vifaa pia vya shule. Tuna wanafunzi 290 hawana madaftari, hawana kalamu. Tunahitaji pia madaftari na kalamu. Naomba wadau waendelee kutuchangia, wale ambao wana nafasi ya kuchangia.
Mafuriko hayo yaliyosababisha nyumba zaidi ya 400 kuingiliwa na maji pamoja na kaya zaidi ya 500 kuathiriwa. Wakati misaada hiyo ikiwa inaendelea, baadhi ya waathirika nao wameeleza hali ilivyo kwa sasa.
Kwa wadau mbalimbali, kwa sababu serikali nafikiri imejitahidi kwa namna fulani, lakini kwa wadau mbalimbali, mashirika, basi watuone kuhusu hilo, hasa kuhusu chakula, kwa sababu ndio mfumo mkubwa uliko. Alafu ukiangalia vyakula vimesombwa na maji, kwa vile kwenye tatizo la chakula litakuwa kubwa mno.
Mabosi wetu wanatuletea msaada. Huu msaada upwekeaji kule haujaeleweka vizuri. Wengine wanapata, wengine wanakosa. Utaona nyumba moja wanapokea mpaka watu watatu, wanne, wengine wanarudi hivi hivi.
Benki imetenga kiasi cha shilingi milioni 5 kuweza kusapoti magodoro yakiwa 80, mashuka 80 na vifaa vya elimu kwa wanafunzi ambao wamepata majanga katika maeneo haya.
Hayo ni baadhi tu yanayoendelea kutokea katika kata hii ya Mahurunga. Zaidi tutawajuza katika taarifa zetu zijazo hapo baadaye. Kutoka kata ya Mahurunga katika vijiji hivi vya Kivava, mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.